Cast them out of his belly.
Ya, ukitafuta tafsiri lingine inasema ya kwamba Mungu hataruhusu waishikilie chini tena. Ukisoma na NIV, Mungu hataruhusu waishikilie chini mara tena. Chochote na ambacho maadui wako wamekishikilia chini, Mungu hataruhusu wakishikilie chini mara tena. Wale ambao wameshikilia maendeleo yako chini, Mungu hataruhusu waishikilie chini mara tena. Wale ambao wameshikilia kicheko chako, furaha yako, wameshikilia chini, Mungu hataruhusu tena waishikilie, kwa maana wanaenda kutapika. Amen. Bwana asifiwe. Hatutashikiliwa tena chini. Tutigirĩrĩrio rĩngĩ. Hatutazuiliwa tena. Walituzuilia ya kutosha, wametuzuilia ya kutosha, lakini leo watajua makaburi yetu yamefunguka na afya yetu, uhai wetu tumeupata mara tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna wale wameshikilia huduma yako chini. Mama Shiko, kuna wale wameshikilia huduma ya uimbaji wako chini na huko, yaani imeshikiliwa chini, lakini leo Mungu anasema hata ruhusu waishikilie chini tena. Bwana asifiwe. Amen. Naona watu na ambao biashara zao zimeshikiliwa chini, lakini leo Mungu hataruhusu zishikiliwe chini mara tena. Amen. We are rising up again. We shall be seen. They shall know that our talks have already broken up. Amen. Asema Bwana wa majeshi. He shall do it.
Amen.
Hivyo itatendeka. Inaweza kuwa magumu kwa masikio yako kusikia haya, lakini Bwana anasema atatenda. Bwana asifiwe. Receive your joy back. Receive your blessings back. Receive them back. Whatever you lost, may you get it back as your grave is being opened in the name of Jesus. So naomba tu tusimame na miguu yetu as I invite the man of God, Reverend Julius, to take over from there as our graves are being opened.